Hajawahi kuahidi akaacha kutekeleza hata siku moja. Kila anachokiahidi anakifanya, lakini anajitahidi kwa kiwango kikubwa kuweza kuwafikia mpaka kule chini ili malengo yaweze kufanikiwa. Muda si mrefu tumeshuhudia pikipiki ambazo tumezipokea na kuzikabidhi kwa maafisa watendaji wa kata. Lakini Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, ameliona na sasa tunakabidhi leo pikipiki kwa ajili ya maafisa ugani. Mimi kama mkuu wa wilaya ya Ileje binafsi ninafurahi na ninafarijika sana kwa tendo hili ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya shughuli zetu za uchumi ambao unategemewa na wananchi wa Ileje unatokana na hii sekta ya kilimo. Lakini vile vile asilimia kubwa ya mapato ya ndani ambayo yana uwezo wa kuendesha shughuli zetu ndani ya mipaka ya wilaya zinatokana na shughuli za kilimo. Lakini wananchi wetu wa Ileje ili waweze kujikwamua kiuchumi, ili maisha yao yaweze kuendelea, wanategemea sana sana swala zima la kilimo. Hivyo basi kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuona kwamba nitoe hizi pikipiki ziweze kutumiwa na maafisa ugani, kwetu ni faraja kubwa sana. Tunatembea kifua mbele kuona kwamba kila kitu kitawezekana, kwa sababu Mheshimiwa Rais anatuona kila mahali na kuweza kutuwezesha. Kubwa ni waombe tuendelee kumwombea sana Mheshimiwa Rais. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na afya njema ili aweze kutimiza zile ndoto. Lakini sambamba na hiyo, ilani pia imetekelezeka.
Kwa hiyo nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tukio hili, kwa kuwa ni tukio ambalo halijafanyika katika tuseme toka nchi imeweza kuundwa. Ni tukio ambalo limefanyika kwa mara ya kwanza. Lakini tukio hili, ndugu viongozi, ndugu maafisa ugani, ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukienda katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 36 kifungu C inazungumzia uimarishaji wa shughuli za ugani. Kwa hiyo tunaweza tukaona pia kwamba kitendo hichi ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao ndio mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nina kofia moja ninaivaa ambayo nilipewa, inasema tuondoe njaa kufikia mwaka 2030. Sasa kila nikiivaa nilikuwa najiuliza hivi tutafikiaje maendeleo ya kuondoa njaa kwa kutumia kitu gani? Lakini sasa naanza kupata majibu kwamba kwa kupitia pikipiki hizi kumbe kweli ifikapo 2030 sisi kama wilaya ya Ileje ama kama nchi ya Tanzania tunaweza kufikia malengo hayo ambayo ni malengo ya kidunia.
Tuko kwenye mchakato wa maandalizi ya bajeti ya 23/24. Tutahakikisha pikipiki hizi tunawekea kipaumbele ili ziendelee kufanya kazi vizuri.
Muungano wa Tanzania kwa kutufikia maafisa kilimo nchi nzima ikiwemo wilaya ya Ileje. Tunashukuru kwa ajili ya vitendea kazi tulivyopewa na serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yote pamoja na uongozi wote kuanzia ngazi zote mpaka kumfikia yeye pale juu.